Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu milioni 2 wamekimbia makazi yao katika kipindi cha miaka 6 ya mashambulio ya Boko Haram nchini Nigeria. Tuna taarifa maalum kuhusu hilo. Mwalimu mmoja nchini Kenya afungwa jela kwa kosa la kuhubiri itikadi kali kwa watoto wadogo. Takriban wanawake 100 nchini Ujerumani wanadai kunyanyaswa kijinsia au kuporwa mali zao usiku wa mwaka mpya. Na katika michezo usiku huu, dhifa ya kuwatuza wanasoka bora Afrika inaendelea mjini Abuja wakati huu tunavyozungumza. Ishara zote zinaonyesha nyota ya mshambuliaji Mbwana Samatta itang'aa huko Abuja kama ilivyong'aa kwenye ligi ya mabingwa wa Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Miji yao iliteketezwa kabisa na vijana wao wa kiume kuuawa na mabinti zao kutekwa. Hii ni baadhi tu ya masaibu ambayo walionusurika ukatili wa Boko Haram katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Nigeria wamekuwa wakielezea. Mashambulio ya Boko Haram yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwafanya wengine milioni 2 kukosa makazi. Wengi waliokimbia nyumba zao sasa wanaishi katika kambi mbalimbali nchini humo. Kambi ya Dalori iliyopo Maiduguri ndiyo yenye watu wengi zaidi. Alex Muridhi ana maelezo.
Dalori ni nyumbani kwa zaidi ya watu 18,000. Idadi hiyo hiyo ya watu waliouawa chini ya Boko Haram katika kipindi cha miaka 6. Hii ndiyo kambi kubwa zaidi nchini kwa raia walioyatoroka makao yao. Wapiganaji hao walipoiangamiza miji yao, familia hizi zilinusurika, lakini wakiachwa bila chochote kile. Huyu ni Maimuti, baba mwenye watoto 10. Alikuwa na biashara ndogo. Alipokuwa akiendelea kupata nafuu baada ya shambulio, kwa mara nyingine wapiganaji walishambulia tena.
A lokacin da sun zo ina kan gado ina kwanciya, ni ma bani da lafiya.
Nilikuwa nimelala nikiuguza jeraha la kupigwa risasi.
Ina kwance ma ya kai wata 2 tukuna su ma suka zo, kuma a farko ma su ne suka ji mu, su ne suka harbe ni da bindiga.
Walifika Bama Jumatatu mwendo wa saa 10:30 alfajiri na kuanza kufyatua risasi.
Da suka harbe ni da bindiga nan na daga ranar
Walikuwa wanapiga risasi kiholela. Waliua watu wengi, baadhi ya miili ilitupwa mtoni.
Mke wa Mai, Yafalta, anasononeka. Mwanawe alipigwa risasi na binti zake wawili kutekwa nyara wakati wa mashambulio.
Sunza fal ba ya Fana Mustapha.
Mmoja wao alikuwa anaitwa Fanna Mustafa na mwingine Falta Mustafa.
Falta Mustapha. Dai goza saya leyara ande kuma rujende.
Waliwachukua wote, hatujawaona tangu wakati huo.
Swala la afya bora sasa ni changamoto kubwa. Maradhi ya malaria na kuharisha yameenea. Madaktari hapa wanaelezea kwamba licha ya juhudi zao, utapiamlo ni tatizo kwa watoto wengi.
Malnutrition has been a problem here because
Utapiamlo ni tatizo kwa kuwa watu wengi walisafiri kwa muda mrefu kabla ya kufika hapa. Kulikuwa hakuna chakula cha kufaa njiani, na hata hapa chakula sio lishe kamili.
Wengi hapa wanatamani kurudi nyumbani, lakini kwa sasa maisha yanaendelea tu. Matukio ya kutisha bado yapo akilini, lakini hayo hayamaanishi familia hizi haziwezi kuwaza juu ya maisha bora siku zijazo. Alex Mureithi, BBC.
Na unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Nigeria kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hiyo maridadi kabisa. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Takriban watu 47 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika shambulio baya zaidi kuwahi kutokea tangu kuondolewa kwa Muammar Gaddafi nchini Libya. Lori kubwa la silaha lililipuliwa karibu na chuo cha polisi mjini Zliten. Mamia ya kuruta walikuwa wamekusanyika lori hilo lilipolipuka. Meya wa jiji hilo amesema kuwa mlipuko huo uliweza kusikika kilomita kadhaa kutoka hapo. Hakuna aliyekiri kufanya shambulio hilo.
Mtu mmoja aliyekuwa na kisu amepigwa risasi na polisi mjini Paris, Ufaransa, alipojaribu kuingia katika kituo cha polisi. Mwendesha mashtaka mmoja amesema mshukiwa huyo alikuwa amebeba kikaratasi kilichokuwa na maandishi ya Kiarabu na nembo ya kundi la Islamic State. Maafisa wanasema alikuwa amejivika mabomu bandia. Hii imetokea siku ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuuawa kwa watu 12 katika ofisi za gazeti la Charlie Hebdo. Tanzania imeanza rasmi operesheni ya kuwasaka na kuwafurusha raia wa kigeni wanaoishi na kufanya kazi nchini humo kinyume cha sheria. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani wa Tanzania Hamad Masauni ameambia waandishi wa habari kwamba operesheni hiyo imeanzishwa baada ya kubainika kwamba kuna raia wengi wa kigeni wanaofanya kazi Tanzania kinyume cha sheria. Shughuli hiyo inafanyika siku chache baada ya wizara inayohusika na ajira kumwagiza kamishna wa kazi nchini humo kufuta vibali vya kazi vya muda kwa wageni. Imamu mmoja nchini Kenya amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela baada ya kukutwa na hatia ya kuwapa mafunzo ya itikadi kali watoto wadogo. Salim Mohamed Wabwire alikabiliwa na mashtaka ya kutoa mafunzo hayo kwa wanafunzi wa shule za msingi na kuwashawishi kuacha Ukristo na kuwa Waislamu, huku akiwapa mafunzo ya vita na kuwashawishi kuua Wakristo. Hata hivyo, mahakama hiyo ya Mombasa ilifuta shtaka la kuwa mwanachama wa kundi la Al-Shabaab. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi alikuwepo mahakamani.
Hukumu ilianza vibaya kwa upande wa mashtaka baada ya hakimu kuamua kwamba mshtakiwa hakuwa na hatia kwa makosa mawili ya kwanza, nayo ni kuwa mwanachama wa kikundi cha ugaidi cha Al-Shabaab na pia kuwasajili watu kujiunga na Al-Shabaab. Hakimu alisema kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha mashtaka hayo, walakini alipatikana na hatia ya kuwafunza watoto wa shule ya msingi Uislamu wenye itikadi kali. Mahakama ilieleza kwamba mshtakiwa aliwafunza kuwa Wakristo ni wakafiri ambao wanafaa kuuawa na pia akawafunza vita au ustadi wa vita unaojulikana kama taekwondo na kuambia watumie ustadi huo kupigana na makafiri. Hakimu alisema kwamba mshtakiwa Salim tayari ameinadi roho yake kwa Ibilisi na hastahili kuwa karibu na watoto wake, mke wake au hata umma. Kifungo alichopata ni cha miaka 20. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Na mkumbuka matangazo yetu ya redio yanapatikana kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Baadhi ya watu walionusurika ukatili wa miaka 6 uliofanywa na kundi la Boko Haram katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Nigeria wamekuwa wakielezea masaibu yaliyoyapata. Vijana wengi wameuawa na mabinti zao kutekwa nyara. Mamilioni ya raia wamekimbia pia makazi yao. Imamu mmoja wa Kiislamu nchini Kenya amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuwapa mafunzo ya itikadi kali watoto wadogo. Na Ujerumani bado ipo kwenye kizungumkuti baada ya kutokea uhalifu mjini Cologne na miji mingine kadhaa wakati wa sherehe za mwaka mpya. Umati wa watu ulirushiwa fashi fashi, kulikuwa na wizi na wanawake wengi kushambuliwa au kunyanyaswa kijinsia, na unaonekana ni uhalifu uliofanywa na magenge makubwa na ya vijana na wanaume wa Afrika Kaskazini na maeneo ya Uarabuni. Kwa nchi ambayo imekaribisha wakimbizi, imefanya ijaribu kujitathmini na huenda inagawanyika kimtazamo. Zawadi Machibi ana taarifa hiyo.
Ja, und dann plötzlich fingen die
Ghafla tu watu wakaanza kutupapasa papasa makalio, wakatutomasa tomasa kila mahali.
überall angefasst.
Die hatten das Gefühl, dass die an der Macht
Walionekana kama watu wenye mamlaka na wanaweza kuwafanyia chochote wanawake waliotaka kusherehekea nao mwaka mpya.
war. Ganz schlimm. Und
Inaonekana ni hali ya kukirihisha. Zaidi ya wanawake 100 mjini Cologne wameripoti polisi kunyanyaswa kijinsia, wizi na hata kubakwa wakati wakisherehekea mwaka mpya eneo la stesheni ya treni. Watuhumiwa wa unyanyasaji huu ni kundi la wanaume linalodaiwa kuwa wana asili ya Afrika Kaskazini na Uarabuni, katika nchi ambayo inajiweka sawa baada ya kuwapokea wahamiaji wapya milioni 1 kwa mwaka jana pekee.
Washambuliaji walionekana wamejipanga hadi watu 1000 katika makundi, wakawazunguka wanawake kabla ya kuanza unyanyasaji wao.
Wenn die uns jetzt hier
Nilidhani ni mimi tu. Ikiwa wanatubeba hivi wakiwa utitiri wa watu, wanaweza kutuua.
Sherehe za mwaka mpya zilikuwa Alhamisi iliyopita, lakini habari hizi ziliibuka taratibu. Mwanzoni polisi wa Cologne walisema ulikuwa ni usiku salama tu. Habari hii ilipoibuka, vyombo vya habari vilijivuta kuiripoti. Waandamanaji wanaunga mkono na kupinga wahamiaji walifurika nje ya kituo, wakati polisi wanasema wanachunguza kama kuna uhusiano na mtandao wa kihalifu wenye asili ya Afrika Kaskazini katika mji jirani wa Dusseldorf. Waandamanaji pia walilenga chama kinachotawala cha CDU ambacho kimewakaribisha wakimbizi wengi kuingia Ujerumani hivi karibuni. Serikali inasema kuhusisha tukio la unyanyasaji wa kijinsia na suala la wakimbizi ni kupindisha mjadala wa wahamiaji, lakini wengi wanahofu. Hapa ni Hamburg. BBC imezungumza na polisi. Wametuambia kuwa zaidi ya wanawake 50 wameripoti kunyanyaswa kijinsia kwa mtindo unaofanana wakati wa sherehe hizo mjini hapa. Polisi wanasema wanatarajia wanawake wengi zaidi kujitokeza. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa tuungane na Francisca Fey, ni raia wa Ujerumani, anasoma shahada ya uzamifu ya anthropolojia na amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa taarifa hizi. Franci, karibu sana. Taarifa hii unavyoisikia ni jambo ambalo halijawahi kutokea Ujerumani, sio? Kuna kuwa na matukio madogo madogo kama haya yakitokea.
Madogo madogo nafikiri kawaida yanatokea, lakini kwa saizi hii hajawahi kutokea
Wanawake wengi sana kudai kwamba wamefanyia kitendo hicho. Na wewe kama raia wa Ujerumani, na wewe ni mwanamke, unahisi vipi ukisikia hali kama hiyo inatokea nchini kwako?
sana. Mimi kwa kweli nasikitika na naona kama ni kitu kibaya sana, kwa sababu hata na mimi nikirudi Ujerumani sitaki kuogopa nikienda kusherehekea au kama ni mwaka mpya, na sitaki kuwa na hofu. Lakini pia nasubiri mpaka tujajua ukweli kuhusu nini imechotokea.
Na suala hili kwa mujibu wa taarifa na madai ni kwamba watu wanadaiwa pengine, manake bado ni madai kwamba ni watu ambao sio Wajerumani wamefanya jambo hili. Inawezekana ni kutokana na wimbi la wahamiaji wanaokuja Ujerumani.
Mjadala huu ndo muhimu na kubwa sana siku hizi Ujerumani, kwa sababu na mimi natumia neno wakimbizi kwa sababu kwa mimi sio wahamiaji tu, lakini wakimbizi sasa hivi wamekuja wengi Ujerumani, lakini haendi sambamba kwa mie.
Wahamiaji.
Naona kama ilikuwa ilifaa, ilikuwa watu hawakubali na wakimbizi wengi kuja, wanaochukua kitu hichi sasa hivi kuiangalia kwamba aha, sasa tunajua ni kitu kibaya wamekuja wote.
Kwa hiyo inawezekana kwamba pamoja na kuwa ni kitendo cha kiuhalifu, lakini linaweza likawa linahusishwa kisiasa,
Ya, kwa kisiasa nafikiri
kwa sababu sasa wanaanza kunyoshea vidole pengine wageni.
wanaonyesha vidole bila shaka na wanatumia mjadala kuhusu wakimbizi kuuliza ikiwa aha, kwamba sasa hivi labda tunajua kwamba sio rahisi kuwachukua wote tu, lakini kwa kweli nafikiri ni tatizo la kutokea katika jamii tofauti, na inaweza kutokea kila pahali na sio Ujerumani tu muda huu, kwa sababu tuna wakimbizi wengi.
Watu wakiangalia wanasema ilikuwa ni usiku wa mwaka mpya, watu wameenda labda wamekunywa kidogo. Haiwezi kuwa ni Wajerumani wenyewe wakatenda kitendo hiki, kwa sababu unaweza kuwa ni hulka tu ya mtu yoyote kutokana na kitu ambacho labda amekunywa au kutumia.
Kabisa, mimi nafikiri inaweza kuwa kila mtu anayefanya kitu kama hichi, sio wakimbizi, sio mtu kutokana na asili yake anafanya kitu kama hichi. Kwa mimi wote ni wanadamu na kila mtu lazima waheshimiane na watu wengine. Na ikiwa ni wanaume wanao ambayo hawa waheshimiwa wanawake, sio muhimu ikiwa wanatoka Arabuni au wanatoka wapi. Yeah.
Asante sana Francisca kwa mawili matatu hayo. Raia wa Ujerumani huyu ambaye anaishi hapa Uingereza akizungumzia swala hilo.
Naam, katika habari zetu nyingine, mwanamke mmoja nchini Uingereza ambaye kwa miaka mingi alikuwa akipoteza uwezo wake wa kuona taratibu, amekuwa akielezea furaha yake ya kuweza kuona tena baada ya kupata jicho la bandia kutokana na kupandikizwa retina ya jicho lake. Inatarajiwa kuwa jaribio hili la upandikizaji aliofanyiwa Rhian Lewis utawasaidia maelfu ya watu wanaoathirika na kupoteza uwezo wao wa kuona. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa miaka mingi Ryan Lewis amekuwa hawezi kuona kabisa kupitia jicho lake la upande wa kulia, na bado hana uwezo wa kuona vizuri kupitia jicho hilo. Yeye anaugua maradhi ya kurithi yanayoathiri jicho.
It's a bit like if somebody's putting a dimmer switch off ever so gradually, and the dimmer switch is going lower and lower and lower, and the light is going less and less.
Imekuwa kama vile mtu anayepunguza mwanga, halafu huo mwanga hujizima kidogo kidogo.
Ugonjwa wake hauna tiba, lakini majaribio katika hospitali hii iliyo katika mji wa Oxford yamebadilisha maisha yake. Mwezi wa Juni, madaktari walifanya upasuaji mgumu, wakapandikiza kifaa kidogo sana cha elektroniki nyuma ya retina, au ni sehemu inayopeleka nuru ndani ya jicho hasa. Miezi iliyofuatia, uwezo wa Rohana ulianza kuimarika.
Yeah, so it's a pulse round then.
Hapa ndio anahisi hasa uwezo wake wa kuweza kusoma saa.
Nafikiri tatu ni ndefu.
Oh my God!
Ah, ndiyo! Ah, Mungu wangu, nimeipatia.
Kwa miaka 8, Raihan hakuweza kuwaona vizuri watoto wake. Upasuaji huu umebadilisha hali hiyo. Waliofanya upasuaji huu wanaamini kuwa kifaa hiki kinaweza kubadilisha maisha ya watu wengine. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, miongoni mwa mengine, adhabu ya daima dawama kwa maafisa wa shirikisho la riadha duniani kwa madai ya kuhusika na rushwa, akiwemo mwanawe rais wa zamani wa shirikisho hili huyo unaomuona. Nitakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa ni habari za michezo, na hafla ya kumtangaza mwanasoka bora Afrika inaendelea mjini Abuja, Nigeria usiku huu tunavyozungumza. Mshindi wa tuzo hiyo inayotolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF huchaguliwa kwa kupigiwa kura na makocha wa timu za taifa barani Afrika. Wachezaji watatu walioteuliwa kuwania tuzo hiyo mwaka huu ni mshambuliaji wa klabu ya Dortmund nchini Ujerumani na timu ya taifa ya Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang, mshambuliaji wa Ghana na klabu ya Swansea Andre Dede Ayew na kiungo wa Manchester City na Ivory Coast Yaya Toure ambaye ameshinda tuzo hii miaka 4 mfululizo. CAF pia inatoa tuzo kwa mchezaji bora miongoni mwa wale wanaocheza barani Afrika, na ishara zote zinaonyesha mshindi huenda akawa mshambuliaji huyu unayemwona wa klabu bingwa Afrika TP Mazembe na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta. Samatta alikuwa mfungaji bora ligi ya mabingwa wa Afrika mwaka uliopita na akaisaidia Mazembe kutwaa taji hilo kwa mara ya tano. Wengine walioteuliwa ni kipa wa TP Mazembe Robert Kidiaba na Mwalgeria Baghdad Bounedjah anayechezea klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia. Tukisalia na Mazembe, leo alasiri imetangazwa kuwa Patrice Carteron, meneja aliyewaongoza Samatta na wenzake katika timu ya TP Mazembe kutwaa ubingwa wa Afrika, ataondoka katika klabu hiyo sababu hajapewa mkataba mpya. Mkataba wake na klabu hiyo ulimalizika Disemba 23, lakini ni leo tu Mazembe wametangaza uamuzi rasmi. Licha ya kushinda ligi ya mabingwa wa Afrika, Mazembe walipoteza mechi zao mbili kwenye michuano ya kombe la dunia kwa vilabu iliyofanyika nchini Japan mwezi uliopita. Carteron mwenye umri wa miaka 45 aliteuliwa mwezi Mei mwaka 2013 baada ya kuiongoza timu ya taifa ya Mali na kumaliza katika nafasi ya tatu katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. Shirikisho linalosimamia riadha duniani IAAF limetangaza kuwa limewapiga marufuku ya maisha maafisa watatu wakuu na kuwafungia maafisa wengine watano kutojihusisha na shughuli zozote za riadha kwa kukiuka kanuni za shirikisho hilo. Mmoja wa waliopigwa marufuku daima ni Papa Massata Diack, mtoto wa aliyekuwa rais wa shirikisho hilo Lamine Diack. Massata Diack ambaye alikuwa mshauri wa masuala ya mauzo katika IAAF anatuhumiwa na viongozi wa mashtaka nchini Ufaransa kwa kuhusika katika mfumo wa rushwa ambao inadaiwa ulipanga njama ya kuwashurutisha wanariadha waliokuwa wamehusika katika utumiaji wa dawa za kusisimua misuli. Wengine ambao huenda wakapigwa marufuku ya maisha ni mkuu wa shirikisho la riadha nchini Urusi Valentin Balakhnichev. Wote waliopigwa marufuku wanaweza kukata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa masuala ya michezo, lakini maafisa wa Urusi wamesema hakuna haja ya kukata rufaa.
Nchini Hispania kulikuwa na mechi za raundi ya kwanza ya kombe la mfalme Copa del Rey ambapo Barcelona na Valencia zilipata ushindi hatua ya mtoano. Messi alifunga magoli mawili huku Barcelona ikiwashinda mahasimu wa nyumbani Espanyol 4-1. Espanyol walimaliza wakiwa wachezaji 9 na Valencia waliwafunga Granada 4-0 katika mechi ambapo Alvaro Negredo alifunga hat-trick. Huo ulikuwa ushindi wa pili tu kwa Valencia katika mechi 7 walizocheza karibuni chini ya uongozi wa ndugu wawili Gary na Phil Neville. Sevilla nao walishinda 2-2 dhidi ya Real Betis. Hapa England, Everton iliishinda Manchester City mabao 2-1 kwenye raundi ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la ligi. Everton walitangulia kufunga kupitia mlinzi Ramiro Funes Mori. Jesus Navas aliwafungia City bao la kusawazisha, lakini Romelu Lukaku akatia kimiani bao la ushindi kwa Everton. Marudiano ya mchezo huo ni Januari 27. Mwisho wa habari za michezo na tuzungumzie sherehe, na kama unaweza kufikiria kwamba Krismasi imekushapita, lakini sio kwa mamilioni ya Wakristo wa madhehebu ya Orthodoksi duniani kote. Kwa mujibu wa kalenda yao ni kwamba Krismasi ni tarehe 7 Januari. Sherehe zao hufanyika siku ya mkesha wa Krismasi kama anavyotuelezea Suluma Kasim.
Wakristo madhehebu ya Orthodoksi katika mji wa Bethlehem wamekusanyika katika kanisa ambalo wanaamini ndiko alikozaliwa Yesu. Kwa mujibu wa kalenda unayofuata ni kwamba Krismasi inakuwa tarehe 7 Januari. Sherehe zao nyingi hufanyika mkesha siku ya Krismasi. Katika kanisa kuu la Save Christ nchini Urusi, mkuu wa kanisa la Kiorthodoksi wa Urusi ameongoza misa ya usiku wa manane. Waziri Mkuu Dmitry Medvedev alikuwa miongoni mwa waumini. Wakati huo huo, Rais Vladimir Putin amehudhuria misa iliyokuwa katika kanisa lililo nje ya mji wa Moscow. Wakristo wa Kiorthodoksi wa Ukraini wameadhimisha Krismasi katika kanisa kuu la Volodymyr mjini Kiev. Mjini Cairo, mkuu wa kanisa la Kiorthodoksi wa Koptiki aliongoza misa katika kanisa kuu la St Marks. Aliyesimama karibu yake ni Rais Al-Sisi wa Misri ambaye ameahidi kuyafanyia ukarabati makanisa ya Kioptiki yaliyoharibiwa wakati wa fujo za kidini. Mjini Belgrade, waumini wa Kiorthodoksi wa Serbia wamefanya sherehe yao ya mila na desturi yao ya kuchoma moto matawi makavu kabla kuhudhuria misa ya usiku wa manane. Lakini wakati wengine wakisherehekea kuzaliwa kwa Yesu, wengine wanaadhimisha kubatizwa kwake. Nchini Ugiriki, watu wamekusanyika kwa sherehe ya utamaduni ya kupata baraka za maji, baadhi yao wakiwa na matumaini ya kuudaka msalaba unaorushwa na askofu mkuu. Na Vatican mjini Rome, wachungaji watatu wamepanda ngamia katika medani ya St Peters, wakati Wakatoliki wanaadhimisha kuwasili kwa wafalme watatu waliokwenda kumtembelea Yesu wakati alipokuwa mchanga. Suluma Kasim, BBC.
Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.